Ndugu zangu, wanaume wenzangu, utulivu haupo kwenye kuendesha gari au kumiliki magari ya kifahari. Utulivu haupo kwenye kuwa na nyumba kubwa yenye space. Utulivu haupo kwenye kuwa na pesa. Utulivu hasa wa nafsi na wa roho na wa moyo na mwili kwa ujumla, kuwa na mke. Hayo kayasema Allah jalla fi ulah katika Suratul A'raf aya nambari 189. Msikilize Allah anasemaje? Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, Adam na Hawa. Wajaala minha zawjaha, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, nafsi ya Nabii Adam alayhi salam. Kisha Allah akasema wajaala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Kisha Allah akajalia mwenza wake, mwenza wa nani? Wa Adam. Akajalia mke wa Adam kutokana na yeye Adam, amemuumbia Hawa mke wake, mwenza wake, kutokana na ubavu wake. Lengo ni nini sasa? Kwa nini Hawa aliumbwa? Kwa nini wanawake wameumbwa? Wanawake wameumbwa kwa sababu wapate kutuliza wanaume. Wajaala minha zawjaha, Allah akajalia kutokana na nafsi ya Nabii Adam mwenza wake, mke wake. Lengo ni nini? Liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulia kwa mke wake. Ndugu zangu, wanawake ni kitulivu cha nafsi zetu, ni kipozeo cha nafsi zetu. Na hayo kayasema Allah subhanahu wa ta'ala. Na si mwanamke tu ili mradi mwanamke hawara demu, bali mwanamke mke, mpaka awe mke. Qur'ani imethibitisha ya kuwa wakati gani mwanamke anakuwa kitulivu cha nafsi cha mwanaume ni pale atakapokuwa mke. Na ndio maana vijana wa kiume wa sasa wa Kiislamu masharobaro na masista du wanaokotana miezi 6 mwaka umebwagana, unasikia na mpenzi mpya. Napinga sana kuitwa mpenzi. Mpenzi ni mke. Kapata hawara mpya, semeni hivyo, mzinifu mpya. Ndugu zangu, Qur'ani tukufu inaendelea kuthibitisha ya kuwa mke ni kitulivu cha nafsi cha mume. Katika Suratu Rum aya nambari 21 Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Na katika alama za Allah, ishara za Allah zinazojulisha juu ya uwepo wa Allah ni pale Allah alipokuumbieni kutokana na nafsi zenu wenza wake. Lengo ni nini? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate utulivu kupitia kwa wake zenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah amejalia baina yenu, baina ya nani na nani? Mahawara? La, Wazinifu, la. Na wajaala bainakum, na Allah amejalia baina yenu, baina yenu nani na nani? Mke na mume, mawaddatan, mapenzi ya dhati. Allah hakusema mahabba, mahabbatan hakusema, kasema mawaddatan. Na mawadda ni mapenzi, mapenzi in deep, original OG kabisa, na sio hawa mitaani nakupenda, I love you, love you too, two me three four, wanadanganyana tu, waongo tu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah amejalia baina yenu mke na mume mapenzi ya dhati, wa rahma na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hili kuna aya mbalimbali, ishara mbalimbali, alama mbalimbali kwa wale wenye kuzingatia.